لغيرك ما مددت يدا، وغيرك لا يفيض ندى، وليس يضيق بابك بي، فكيف ترد من قصدا، وركنك لم يزل صمدا.
الحمد لله الذي فرض الصلاة على المسلمين والمسلمات في ليلة المعراج فوق سبع السماوات، فما أعظمها فريضة وأكرمها، وهي عماد الدين بعد الشهادتين، وأول عمل ينظر فيه بعد الشهادتين. فإذا صحت الصلاة صحت سائر الأعمال، وإن فسدت فسد سائر الأعمال إلا أن يتغمد الله العباد برحمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni furaha kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo tuelewe tuko katika Sayyidu Shuhur, tuelewe tuko katika Sayyidul Ayyam, tuko katika Khairul Biqa, tuko katika bwana wa miezi, tuko katika bwana wa masiku, tuko katika makawanda bora ambao ni msikiti. Zote kheri tatu zimetufikia sisi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ramadhani kutoka imeanza ilikuwa tunapanda na hivi sasa tunateremka. Tulipoanza kufunga mwezi wa Ramadhan, kutoka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tunapanda sisi, lakini ilipofika siku ya 15 baada ya hapo tukawa sasa tunateremka, tunamaliza. Kwa hivyo elewa ya kwamba hatupandi tena, tunateremka kwa maana tunaimaliza. Na tuelewe ya kwamba sisi hatuiagi Ramadhani, bali Ramadhani inatuaga sisi. Ramadhani itakuja tena mwakani, lakini jiulize wewe, je, utakuwepo mwakani? Kwa hivyo Ramadhani inapomalizika itakuja tena mwakani na itakuja tena. Lakini ndugu zetu waliokuwa mwaka jana hatukufunga na wao kipindi hiki cha hivi sasa. Kwa hivyo na sisi hatujui kama mwakani tutaifikia tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, 10 lililobakia hili la itqu minan nar, tukithirisheni kufanya ibada kwa wingi. Khutba yangu ya leo nitazungumzia masala ya swala. Wakati nilipokuwa nimekaa, nilipomsikia khatibu wetu al-alim al-mujahid al-kabir Sheikh Uthman Maalim katika khutba yake aligusia nukta moja muhimu sana ya kwamba maiti anafuatwa na vitu aina tatu. Wakati mtu anapofariki na anapokwenda kuzikwa, kuna vitu vitatu vinamfuata. Watu wake wanamfuata, mali yake na amali yake. Lakini unapoingizwa katika kaburi, maana kuna kimoja kinabakia na viwili vinarudi. Watu wako watarudi, mali yako yatarudi, lakini kuna kimoja kitabakia. Akatupa mfano ya kwamba swala unayoikata hapa, lakini ndio itabakia na wewe pale kabrini. Napenda kuchukua nafasi ya kuzungumzia suala hili la swala, umuhimu wa swala na matatizo ambayo kwamba watayapata wale wenye kudharau swala. Swala ni ibada ya lazima. Swala Ndiyo nguzo ya dini baada ya shahada mbili ni swala. Ibada ya swala ndiyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza atakalohesabiwa binadamu siku ya Kiyama ni swala. Itakapokuwa swala imefaulu, amali zako zimefaulu. Swala ikionekana ina upungufu, imeharibika, amali zako zitakuwa ni zenye kuharibika. Ibada ya swala kwa mtu ambaye kwamba atashikana na swala kisawasawa, akaswali akawa ana imani na ile swala, hakika automatically swala inamwepusha na machafu, automatically swala inamweka mbali na mambo ya munkar, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza katika Al-Qur'anul Karim, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ikiwa wewe utaswali swala tano kisawasawa, hakika swala hiyo unaiswali automatically inakuweka mbali na machafu. Kama namna kisa cha mwanamke alokuwa mzuri, mwanamke alopewa uzuri, alopewa mali, binti kama yule, watu wenye pesa zao, wenye ilmu yao walijaribu kwa kila njia kumfuata yule mwanamke, wanamtaka kwa njia ya haramu. Mwanamke kama yule akawa ni mwenye kukataa, kila wanavyomfuata mwanamke anakataa, kila anavyofuatwa anakataa. Kaja mvulana mmoja kijana akamfuata yule binti na kumwambia ataka kuwa na yeye. Yule binti kafahamu huyu ananitaka kwa njia ya haramu, akamwambia rafiki yangu, wamekuja kabla yako wewe watu wenye pesa zao, na mimi pesa niko nayo. Wamekuja watu wenye elimu yao, kama ni elimu mimi pia ni msomi, nimesoma, lakini maadamu umenijilia wewe, niko tayari kukukubalia, lakini kwa sharti moja, nataka uswali kwa muda wa siku 40 kwa jamaa. Ukifika siku 40, siku 41 njoo, mlango utakuwa uko wazi. Yule bwana kwa kuwa anapenda, akaamua kujitahidi kuswali swala kwa muda wa siku 40 kwa jamaa, kwa sababu binti ilikuwa ni mzuri, cheo, mali, Mwenyezi Mungu amempa kila aina neema, na anamhitaji yule mwanamke. Ikawa ameshika swala kwa muda wa siku 40 kwa jamaa. Muadhini hajaingia msikitini, yeye tayari yuko msikitini kwa sababu anapenda. Akaswali siku ya kwanza, akaswali siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, anaendelea, ikafika siku ya 40. Nini alichokifanya? Akawa bado anaendelea 41, 42. Yule binti anasubiri kwa sababu maagano yao ni siku 41 aende. Ilibidi atoke yeye sasa kumfuata, kumtafuta. Ghafla akakutana naye barabarani, kamwambia, kijana, mna namna gani rafiki yangu, mbona umevunja ahadi? Ahadi yetu siku 41 unakuja na kusubiri leo 44, 45. Yule bwana akamwambia, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, na kuomba badilisha topic nyingine, lakini hiyo tuiache. Inni akhafu Allah. Hataki hata kumtizama yule mwanamke. Yule binti ilikuwa na hikma ya hali ya juu. Nini? Swala ishamuingia damuni, swala imekita katika moyo wake, hataki kusikia habari hizo. Anamwambia mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia swala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotuambia as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Anayesimamisha swala amesimamisha dini, anayeiacha swala ameivunja dini. Na yule anayeshika swala tano na akatekeleza swala tano kisawasawa, Mtume Muhammad katika hadithi yake atuambia, man hafadha ala salawat akramahu Allahu bi khamsi khisal, anaisimamisha swala tano Mwenyezi Mungu anamhifadhi kwa mambo matano. Yarfau anhu dhiqul aish, kwanza maisha ya dhiki Mwenyezi Mungu anamuondolea yule mwenye kusimamisha swala tano. Maisha ya dhiki Mwenyezi Mungu anamuondoshea. Na pengine unaweza ukajiuliza, mimi natekeleza swala tano lakini dhiki bado za maisha ninazo. Hebu jiulize, mkeo anaswali? Jiulize watoto wako wanaswali? Sio wewe hoja kwamba unaswali, lakini katika nyumba yako waliokuzunguka hawaswali.
Jambo la pili Mwenyezi Mungu atakalokumkirimu ni kwamba adhabu ya kaburi Mwenyezi Mungu anamuondoshea. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anampa kitabu chake kwa mkono wa kulia na atampitisha katika sirat, njia kwenda peponi kama mfano wa umeme unavyopiga. Wayadkhulu aljannata bighairi hisab, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi pasina hisab. Allahumma ja'alna minhum. Simamisha swala tano, akramahu Allahu bi khamsi khisal. Mambo matano haya niliyoeleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakayemkirimu mja wake kwa yule mwenye kusimamisha swala tano. Waman tahawana anis sala, yule mwenye kudharau swala, yule ambaye kwamba hataki kuswali, yeye na swala ni kama pamba na moto, hawasikilizani. Elewa ya kwamba kuna mateso aina sita Mwenyezi Mungu anakutesa hapa duniani. Kuna matatu siku wakati Israel amekujia, na kuna matatu utakapokuwa ushawekwa katika lahdi ya kaburi, na kuna matatu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anakusubiri. Mambo ya duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama yule humvua alama zile za watu wema katika nyuso zao, Mwenyezi Mungu humuondosha, kwa maana mwenye kuacha swala ni katika watu waovu. Kila anachokifanya Mwenyezi Mungu hampi thawabu, hampi ujira, kwa sababu hutekelezi ibada ya swala, jambo la fardhi, fardhu ain, wewe hutekelezi, na mambo mengine Mwenyezi Mungu hana haja nayo, kwa sababu siku ya Kiyama, wa in fasadat, swala ikiwa ina upungufu upungufu, imeharibika, fasadat sairul a'mal, amali zote zinapomoka. Jambo lingine ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakalomtesa duniani, la yarfa'u lahu du'aun ila samai, dua yake hainyanyuliwi mbinguni. Huswali vipindi vitano hutekelezi, eti kisha unyanyue mikono yako, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Vipi Mwenyezi Mungu atajibu dua yako hali ya kuwa wewe hutekelezi ibada ya swala? Na jambo lingine Mwenyezi Mungu atakalokumtesa duniani, ndugu zangu, kila kenye ruhu na kisiokuwa na ruhu humlani mwenye kuacha swala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hata yule mwenye kuacha swala, tariku sala, idha rufi'at al-luqma ila fihi qalat lahu la'anaka Allahu ya aduw Allah ta'kulu rizqa Allah wa la tuaddi faraidahu. Hata lile tonge la chakula ulichokipika kwa mkono wako, pesa zile umetoa jasho lako, chakula umekipika, umenyanyua mkono wako unapeleka mdomoni, tonge la chakula linakulani, la'anaka Allahu ya adu Allah ta'kulu rizqa Allahi wala tuaddi faraidahu. Akulani adui wa Mungu, unakula riziki ya Mungu hali ya kuwa hutekelezi faradhi zake. Chakula chako mwenyewe kinakulani. Hata nyumba yako, milki yako ulioijenga kwa pesa zako, unapotoka katika nyumba yako, nyumba yenyewe inakulani. La sahibaka Allahu fi safarika wala khalfaka fi atharika wala yuadu ila ahlika saliman. Nyumba yako mwenyewe inakulani, nyumba yako mwenyewe ulioitolea jasho, leo unatoka, lakini nyumba inakulani. Akulani ewe adui wa Mungu. Huko unapokwenda Mwenyezi Mungu asiye pamoja na wewe katika safari yako, wala asikurudishe ukiwa amani kwa watu wako. Huko unapokwenda ufe huko huko, usirudi tena, nyumba inakulani. Ndio tuambiwa tariku sala yanzilu alayhi kulla yawmin wa layla alfu la'natin wa alfu sakht wal malaikati yal'anunahu min fawqi sab'i samawat. Anayeacha swala kila siku anateremkiwa na laana 1000, hasira 1000, na malaika wote toka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba wanamlani mwenye kuacha swala. Na mwenye kuacha swala yati yawm al-qiyama wa qad yadribuhu wa yuftahu lahu jahannam fayadkhulu fi babiha kasami. Mwenye kuacha swala siku ya kiyama mikono yake yatachanganywa na shingo yake. Malaika watakuwa wakimtandika kwa mboko, moto wa jahannam mlango unafunguliwa, fayadkhulu fi babiha kasami, ataingia motoni kama mfano wa uta unavorushwa, kama chembe kile uta kinavyoachiliwa, ndivyo mwenye kuacha swala ataingia katika moto wa jahannam.
Hatutaki kuswali. Hayya ala salah, hayya ala salah, uko kwenye biashara. Qad qamati sala, wasikia paka swala inakimia, uko kwenye biashara. Unasikia imamu anasema wala dhalin, amin, watu wanaswali, uko kwenye swala. Imamu anapisa salamu, uko kwenye swala. Wewe bado uko kwenye biashara zako. Ndugu yangu Muislamu, kuwa katika biashara zako, lakini elewa kwa wakati ule biashara yako inabadilika automatically. Pesa unazozipata wewe ni za haramu, kwa sababu wewe unapata kipato huku wakati unadharau ibada ya swala. Kufunga biashara yako dakika 10 kwenda kutekeleza ibada ya swala unaona uzito. Bali kuna wengine, mtu yuko katika biashara yake na anaona customer wanaingia, biashara inaenda, nini anachokifanya? Utafikiri yeye ni msafiri, yuko kwenye duka lake na anatia nia ya kulipa, wengine wanatia nia ya taakhiri, anachelewesha. Wewe uko katika biashara zako, unaona wacha hii swala imepita, lakini nitakwenda kuilipa. Na matatizo makubwa, unaweza kuingia msikitini baada salati al-isha ukamuona bwana baada ya kumaliza kuswali ameingia kwenye pila pale anaswali, amerudi nyuma anaswali, ule msikiti anauzunguka yeye anaswali huku. Pengine huenda ukampa dhana nzuri, kwa sababu ndio Uislamu tumefundishwa tupeaneni dhana nzuri. Unaweza ukampa dhana nzuri, pengine anapiga zile 12 raka, kumbe analipa swala huyu bwana toka alfajiri mpaka maghrib, yeye analipa. Wewe unampa dhana nzuri yeye, kumbe sivyo. Na Mtume Muhammad anatuambia mwenye kuacha swala kwa kusudi hana udhuru wowote kwamba pengine kapitikiwa adharu salata naumu nisyan, pengine kasahau au labda amepitikiwa na usingizi, kwa kusudi anajua wakati wa swala umefika na watu wanaswali, yeye kwa kusudi asiswali ile swala, thumma qadaha, atikisha ailipe, udhiba fi nnari huqba, ataadhibiwa katika moto wa jahannam hukba moja, na hukba moja ni miaka 80. Unaadhibiwa kwa kipindi cha swala kimoja ulichokiacha. Tumeacha faradhi ngapi za swala? Ngapi faradhi sisi tulizoziacha kwa kusudi? Ni Muislamu gani ambaye kwamba hajui ya kwamba mimi nisipotekeleza dhambi? Kila mmoja lao bahari ya dunia ichukuliwe, bahari ya dunia anyoshelezwe, haimkati na kiu yake, ile kiu itakayombana mwenye kuacha swala. Sasa umekufa, kuna kitu sasa kitakachokupeleka kaburini. Ndio tunarudi pale alipotuambia shekhe letu mwanachuoni wetu Sheikh Uthman Maalim ya kwamba pale utakapofika kaburini, ni kweli mali yako yatakufuata, watu wako watakufuata, baba yuko hapo, kakako yupo hapo, mara watu wako wanarudi, mali yako yanarudi, wayabqa amaluhu, amali yako inabakia, ile swala ambayo kwamba duniani ulikuwa wewe huitaki, huipendi, lakini ndiyo itakayobakia hapo kaburini. Ole wako ndugu yangu Muislam kama ilikuwa hutekelezi ibada ya swala. Kwa sababu tuelewe ya kwamba wengi katika sisi tunaona maiti keshafukiwa, basi inkatwa amaluhu, shakatika amali zake, basi ni yeye na amali zake. Wengine wanadhania la kwamba mtu kashakufa, ashaingizwa kwenye kaburi, ashaoza, basi mpaka siku ya kiyama. Lakini tuelewe kuna hayatu dunia na kuna hayatul barzakhia, kuna uhai wa dunia na kuna uhai wa barzakh. Watu wanapoondoka roho yako unarudishiwa kabla watu hawajafika majumbani mwao, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, maiti anapokuwa amefukiwa roho yake inarudishwa kabla ya watu kufika majumbani, kwa sababu husikia sauti ya viatu za watu kuondoka. Maiti anasikia sauti ya viatu wakati nyinyi mshamaliza kumfukia, mwaondoka mwaenda zenu, anasikia sauti ya viatu. Na ndio pale anapojiliwa na Munkar na Nakir kuulizwa man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka, kwa sababu roho yake anarudishiwa na anaulizwa, anatakiwa ajibu. Kwa hivyo tuelewe kaburini kuna uhai wa barzakh ndani ya kaburi, na tuelewe ya kwamba yule ambaye kwamba hatekelezi ibada ya swala kuna mambo matatu yatamfikia katika kaburi. Jambo la kwanza, yadhiqu alayhi alqabru hatta takhtalifa adla'uhu. Yule ambaye kwamba ilikuwa hatekelezi ibada ya swala, kaburi itambana kiasi ya kuwa mbavu yake ya kulia na mbavu ya kushoto zitapishana. Yuqadu alayhi alqabru naran fayataqallabu ala aljamri laylan wa nahara, kaburi itaroromeshwa moto, maiti kama yule anazungushwa juu ya makaa ya moto mchana na usiku. Kaburi inambana, na hali ya kuwa jambo lingine kubwa analolipata yeye baada ya kaburi kumbana nini? Kaburi inaroromeshwa moto. Yusallitu alayhi thuban ismuhu ash-shuja'u al-aqra. Jambo la tatu, atasalitiwa katika kaburi yake joka, ismuhu ash-shuja'u al-aqra, ainahu minan nar wa adhfaruhu min hadid, macho yake ni kutokamana na moto hilo joka, na kucha zake ni kutokamana na chuma. Tuambiwa urefu wa ukucha wake masiratu yaumin, ni mwendo wa siku moja. Tukallamu almayit, joka litaanza kuzungumza na maiti, na sauti yake Mtume Muhammad asema mithlu ra'di alqasif, ni kama mfano wa radi inavyoanguka. Ataanza kumwambia maiti yule joka, amarani rabbi an adhribaka ala tadyi'i salati adh-dhuhri ila al-'asri wa adhribaka ala tadyi'i salati al-'asri ila al-maghrib wa adhribaka ala tadyi'i salati al-maghrib ila al-'isha wa adhribaka ala tadyi'i salati al-'isha ila al-fajr wa adhribaka ala tadyi'i salati al-fajr ila ba'da tulu'i ash-shams. Mola wako amenituma nije nikuadhibu kwa sababu ilikuwa huswali swala ya dhuhuri, na nitarudi tena kukuadhibu swala ya alasiri ilikuwa huiswali, nitarudi tena. Kila wakati wa swala unapoingia, maiti kama yule yuko katika shida kubwa sana, anaadhibiwa kwa sababu kumbuka kabri inakubana, kumbuka kabri imeroromeshwa moto, kumbuka joka anakuadhibu katika kaburi yako. Fakullama darabahu darbatan yaqusu fil ardi 70 dhira'an, dharba moja ukila unateremka chini ya ardhi dhiraa 70. Ndio tukaambiwa alqabru imma rawdatan min riyadhil janna wa imma khufratun min khufratin niran. Kaburi ima huwa ni bustani katika mabustani ya peponi na ima huwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Ndugu zangu, baada ya matatu yamekupata katika kaburi yako, kuna na matatu ambayo kwamba yanakusubiri siku ya kufufuliwa. Mwenye kuacha swala siku ya kiyama, jambo la kwanza, yashtaddu alayhi hisabu, hisabu yake itakuwa ngumu sana, itakuwa nzito sana hisabu yake. Jambo la pili, siku anapofufuliwa Mwenyezi Mungu atakuwa na hasira na yeye. Na jambo la tatu, Mwenyezi Mungu anakwenda kukuadhibu na moto kwa sababu ilikuwa hutekelezi ibada za swala. Ndugu zangu, ibada ya swala, swala ni lazima. Angalia ibada ilivyowekwa, ilivyokuwa na uzito mkubwa sana. Wewe leo utakuwa ni mgonjwa, lakini ikiwa huwezi kuswali kwa kusimama, umeambiwa uswali kwa kukaa. Huwezi kuswali kwa kuketi, swali kwa kulala. Imekwenda mpaka mwisho ukaambiwa swali ndani ya moyo, kuonyesha kwamba swala haina udhuru. Leo unamuona mtu yeye anadai ni mgonjwa haswali, lakini subhanallah, sahani mbili anazipiga peke yake za chakula. Huyo ni mgonjwa, anakuambia wallahi shekhe, mimi siwezi, jana usiku mzima sikulala, leo nimeamka mshipa umenipanda. Yeye ni mgonjwa, lakini ugonjwa wake sinia mbili za chakula amezilea mtu mmoja. Basi kama huwezi kuswali kwa kusimama, swali kwa kukaa. Kwa hivyo swala tuelewe ina uzito mkubwa sana. Hivi sasa angalia katika masala ya saumu, Qur'ani imetupa ruhusa, tumeruhusiwa ya kwamba endapo wewe utasafiri safari upate shida, safari ambayo kwamba masafa umeruhusiwa kula na umepata shida katika safari yako, sheria imekuruhusu ufanye nini kama umefunga? Ule ni mgonjwa, ugonjwa unazidi, unatakiwa utumie madawa, hali yako sio nzuri, usijikalifishe nafsi yako. Sheria imekwambia kula, utashika hesabu, Ramadhani ikimalizika unalipa. Lakini angalia swala, huwezi kuswali kwa kusimama, unatetemeka, huwezi swali kwa kukaa, huwezi kuketi, swali kwa kulala. Imeenda mpaka mwisho, swali ndani ya moyo. Wewe chukulia uzito wa swala uko namna gani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutekelezeni ibada ya swala kisawasawa. Na kitu kikubwa ambacho kwamba nataka kumalizia mimi ni kwamba ibada ya swala kwa mtu ambaye kwamba haswali, angalia njia mzuri Ya kuweza kwenda kumfahamisha, ya kwa njia ambayo kwamba utaweza kumpa maneno mazuri ili na yeye apate kuongoka awe ni mwenye kuswali. Lakini isiwe sisi tunarushiana maneno makali. Leo utakuta mtu anarusha maneno makali kiasi ya kuwa mpaka mtu anamjibu majibu ambayo kwamba hakuyatarajia. Mtu anamwambia bana, kama ni peponi nenda peke yako, au kama hizo funguo za pepo unazo wewe basi mpeleke umtakaye, mwache umtakaye. Nitawapa mfano mmoja. Kule kwetu nchini Kenya, katika kisiwa cha Lamu, wengi wanakifahamu, mwanachuoni mkubwa wali min awliya illah Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalul Layl, wakati ilipokuwa anakwenda kumuongoza mtu ilikuwa haswali katika kile kisiwa. Kuna mtu ilikuwa haswali, ukitaka vita baina wewe na yeye mtaje swala, mutakosana mbaya sana. Sasa huyu bwana kila anapokuendewa anakosana na watu, bwana mkubwa habari akazipata, akaamua sasa kumwendea kwenda kuzungumza naye kutokamana na swala hili la swala. Angalia hikma aliyoitumia. Na bwana mkubwa kama huyu anafahamika katika historia, katika kumbukumbu za Afrika Mashariki anafahamika vizuri sana. Ni mtu mkubwa, watu walikuwa wakienda kwake kutaka dua, watu wakitoka nchi za mbali, nchi za Arabuni. Sasa huyu bwana mkubwa ni mtu wa dini, ni wali min auliya ila alokubaliwa na mawali. Leo ameingia kwenye nyumba ya jamaa haswali kabisa, vita yeye na swala. Alipomuona alianza kubabaika, kutetemeka, alipigwa na homa ya kutetemeka, hajui aseme nini. Amwambia Alhabib, naona leo umefika kwangu nikukaribisha. Yani hajui aseme nini, anababaika. Bwana mkubwa akamwambia, wacha tuingie kidogo, nina mazungumzo na wewe. Akamwambia, naomba kabla sijazungumza, naomba kwanza nitangulize kukuomba radhi, endapo nimekukosea basi naomba kabla sijatoka kwenye nyumba yako, niko tayari kukupigia magoti, nikushike miguu yako, nikuombe msamaha kwa haya nitakayoyazungumza. Yule bwana akaanza kuangusha kilio, alilia, hajaambiwa kitu. Kaambia, Habib, maneno gani unayozungumza? Mtu kama mimi niliyojaa na madhambi, mtu ambaye kwamba niliojaa na kila aina udhaifu wa kibinadamu nao mimi, uzungumze maneno hayo? Zungumza unalolitaka, hata ukitaka kunitukana nitukane, niko radhi. Angalia hikma aliyotumia yule bwana, haswali shekhe, maisha yake haswali. Angalia hikma aliyotumia Alhabib. Bwana mkubwa alimwambia, nimepata habari za kunihuzunisha sana na sikuweza kutahammal, nimeona afadhali nikujia. Habari gani Habib? Akamwambia, habari zilizoko hapa ni kwamba wewe, huu msikiti wetu ulioko karibu na sisi hapa huswali, nimepata habari unaswali msikiti wa mtaa wa kule, akautaja. Huu wetu wa hapa huswali, lakini nimepata vile vile habari kuna msikiti wewe unaswali. Sasa nimekaa nikajiuliza, msikiti huu jirani wa kwetu uache kuswali hapo unakwenda kule, ndio nimekuja kuuliza, pengine huenda wale maratibu wa msikiti kuna mmoja kwa kukaruza labda kwa maneno, labda ni muadhini wetu au ni imamu wetu au ni yoyote katika wahusika wa msikiti, pengine kuna mmoja akakukosea. Naomba unifahamishe ili nirekebishe jambo hili, kwa sababu naona wapata uzito kwenda kuswali sehemu fulani huko na msikiti hapa uko jirani na sisi. Ule bwana jawabu lake akamwambia, Habibu, wallahi kuanzia leo siendi tena kule, naja hapo leo. Huo msikiti uliopata habari kwamba mimi naenda kuswali, siendi tena kuanzia leo, na swali hapo leo utaniona. Yule bwana toka kuzungumza maneno yale mpaka kufa kwake hakuacha swala. Angalia, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Alitumia hikma ya hali ya juu, akajiteremsha daraja, akampandisha yeye daraja, lakini natija yake ilikuwa ni hii. Lakini leo wewe unaswali kwa ambaye kwamba haswali, unamuona ni mtu muovu kiasi ya kuwa huwezi kumpa maneno, wewe huswali, wewe kadhaa, wewe hivi. Jawabu lake naye anakuambia swali wewe, peponi ingia wewe, kila mmoja atakwenda na amali yake, hakuna kitu ulichokifanya. Tusipende kuhukumiana sisi kwa sisi. Kumhukumu ndugu yako ni makosa. Usijione kwamba wewe unaswali, wewe unafanya kadhaa, ukamuona mwenzako ni mlevi, analewa, amekunywa pombe, ukaanza kumrushia maneno makali kumhukumu. Hii tabia tuiwache, sio kazi yako kuhukumu.
Kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, usiwe katika dunia kana kwamba wewe ni Mungu unahukumu, sio kazi yako. Wewe unamhukumu kwa sababu gani? Unamwona ni mlevi, haswali. Siku atakapokuja kuacha ulevi, akaamua kutubia taubatan nasuha, akaacha ulevi, akamlilia Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kuswali, Mwenyezi Mungu anamkubalia, hamkubali toba yake? Anamkubalia toba yake. Wewe unayeswali, unayemhukumu yule ni mtu mwovu, wewe unaswali lakini mshirikina, unadhulumu, unakula mali ya mayatima, umeua, umeiba, makosa yote unayo wewe, lakini watu hawayaoni, wakaona unaswali. Yule mwenzio kwa kuwa yeye unamuona ni mlevi ukamhukumu, lakini yeye kosa lake pengine ni ulevi, akiacha akirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampokea. Kwa hivyo huwezi kujua ma tukhfi sudur, yaliyomo katika moyo wa mwanadamu huwezi kujua. Utamuona mtu kidhawahir anafanya mambo mabaya, lakini hujua ana taaluk gani baina yeye na Mwenyezi Mungu, kuna ilaka gani baina yeye na Mwenyezi Mungu. Tuweni na hadhari. Nikimalizia na kisa wakati wa Mtume Muhammad, kuna bwana mmoja aitwa Abdallah, nickname yake aitwa Himara. Huyu ilikuwa ni mlevi wa kupindukia, kila siku anakunywa pombe, analetwa mbele ya Mtume, anapigwa hadi, anadhibiwa. Kila siku ni kazi yake, akinywa pombe analetwa mbele ya Mtume. Siku hiyo yuko mbele ya Mtume amekunywa pombe. Hapo kwa hapo mmoja kati ya maswahaba akaanza kumlani, laanakallah, akulani Mwenyezi Mungu, ma akthara ma yu'ta bihi, akulani Mwenyezi Mungu. Yani wewe huone haya, kila siku unakunywa pombe, unaletwa kwa Mtume, unaadhibiwa kila siku, laanakallah. Mtume Muhammad, hasira pale pale zilimpanda, akamgeukia yule sahaba akamwambia, la tal'anhu, usimlani. Pamoja na kwamba huyu amefanya kitendo kibaya, amekunywa pombe, amelewa, la tal'anhu fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasula. Usimlani, na apa kwa Mwenyezi Mungu, katika moyo wake huyu unayemuona ana mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Huyu mlevi unayemuona katika moyo wake ana mapenzi na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Yote ni kutupa picha mimi na wewe, tuache tabia ya kuhukumu. Unapoona jambo baya, chukia kile kitendo anachokifanya, muombee dua Mungu amuongoze, lakini sio ukawa ni mwenye kuhukumu. Ni wangapi ndugu zangu, nauliza hili swali, wangapi walianza vizuri na mwisho wao ukawa mbaya? Na ni wangapi walianza vibaya mwisho wao ukawa mzuri? Ndugu yangu, hii dunia anayefanya ibada zote miaka yote, mtu aende hija, aende umra, afanye nini, lakini pamoja na yote anamlilia Mwenyezi Mungu ili ampe husnul khatima inda al-maut. Unaweza wewe ukafanya ibada miaka yote, miaka yote unafanya ibada, lakini ukaja ukateleza siku moja, kumbe hiyo siku ndiyo mwisho wako wa kuondoka duniani, ukawa hukuipata husnul khatima inda al-maut. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa haya niliyozungumza, sitaki nizungumze mengi. Khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni maneno machache, yafahamike, yasikike, yafanywe kazi. Lakini nina imani kwa haya niliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilayna. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina ya tawwab. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram. Allahumma iftah lana abwab al khair. Allahumma iftah lana abwab ar-rizq. Allahumma iftah lana abwab ar-rizq. Ya Allah da'awnaka ya Allah, natlubuka ya Allah. اللهم في هذا الساعة استجب دعاءنا واسمع فيه نداءنا وقو أبداننا يا رحمن يا رحيم. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض السقيمة. انظر إلينا يا الله، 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 انظر إلينا بعين الرحمة، انظر إلينا بعين الكرم، انظر إلينا بعين الإحسان، انظر إلينا بعين العطف، انظر إلينا بعين اللطف. يا ميسر يسر، ويا منور نور، ويا مفرج فرج، ويا مسهل سهل، سهل أمورنا بجاه سيدنا محمد، يسر أمورنا بجاه سيدنا محمد، نور قلوبنا بجاه سيدنا محمد، اشفي مرضانا بجاه سيدنا محمد، ارحم موتانا بجاه سيدنا محمد. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.